Mwaka unapoanza, usikubali mwaka uanze na ukamilike bila mabadiliko kwa maisha yako.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Saa hii tuna jambo la kuambia Mungu na kumshukuru na kumwambia asante kwa kutimiza.
Amina.
Viwango ambavyo tumefika ni viwango vya kushukuru Mungu, ni viwango vya kusema asante ewe Mungu, kwa sababu hata wewe mwenyewe jinsi unavyoona, unaona ni kazi ya Bwana imetimia.
Amina. Amina.
Niliwaambia kwamba tukiamini Mungu, Mungu atatupa kile tunachotaka, na katika imani tumepata.
Amina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shukrani ya pili ni kwa marafiki ambao tulikuwa nao hapa katika sherehe ya Jumapili iliyopita kwa ajili ya harambee, ya kwamba mahali popote walipo, huyu Jehova ainue maisha yao. Wametufanyia jambo la msingi, wametuweka mahali ambapo tulitarajia kwamba Mungu atuweke, na kupitia kwa Mungu amewagusa mioyo. Hakika wamesimama na sisi na tumeona mkono wa Bwana.
Amina.
Hebu mwapigie hao wageni wetu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Hakika huyu Mungu unapomtumainia na ikiwa unamuomba kwa haki na kweli, Mungu hatakuaibisha. Kile unachotaka Mungu atakupa. Na ujue ya kwamba chenye Mungu amekuwekea hata ichelewe, lazima utapata.
Amina.
Haijalishi ni siku gani na ni mwezi gani, Mungu akiahidi kukupa kitu atakupatia.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo nashukuru hao wageni ambao Mungu aligusa moyo, waliokuwa mbali na wale ambao tulikuwa nao Jumapili, ya kwamba Roho wa Bwana atawale maishani mwao. Huyu Mungu awaguse, Mungu akaweze kuwabariki sana na aweze kufungua kazi za mikono zao na familia zao zibarikiwe zaidi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mnavyoona kanisa tulifanya harambee last week, lakini leo
Kwa
leo
Maisha mlala.
Bwana Yesu asifiwe. Maisha ni wapi? Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni nani? Sisi ni tipo. Sisi ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni nani? Kanisa la kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni Dak etipo Church. Tuliamua kumtumikia Mungu katika kiroho kwa haki na kweli.
Amen.
Yale mliyofanya leo yatazame kwa macho.
Amen.
Unapoangalia kanisa limejaa viti, tuko na 100 chairs. Mpe Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Unapoangalia kanisa hili unaangalia kuna lights. Hizo lights zinawaka. Hebu chairman wakisha hapo, wasidhani ni mfano. Umeona aje?
Inawaka.
Inawaka ama haiwaki?
Inawaka.
Hebu washa pale waone kama inawaka pia. Inawaka ama haiwaki?
Inawaka.
Mpe Yesu makofi mazuri. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko na injinia amefanya kazi nzuri, anaitwa Elia Barasa ambaye ni coordinator. Mpigie makofi mazuri. Hebu simama vizuri wakuone na kamera ikuone vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Huyo kijana ndiye amefanya kazi ya wiring hii yote. Ukiangalia saa hii ukienda kule kwa choo, hautaenda na simu yako kumulika. Saa hii kuna light hadi kwenye choo.
Amen.
Mpe Yesu makofi. Mkiwa na kesha hapa, mkiwa na crusade hapa, mkitaka kuomba.
Simu utatumia light iko pale kwa bafu. Mpe Yesu makofi. Vile tunavyoongea, hii light imeenda pale mpaka kwa gate. Hivi karibuni itakuwa tumeweka mataa pale kwa gate, manake stima imefika mpaka kwa gate. Sio Yesu makofi. Huenda Jumapili ijao ukikuja utakutana na mataa tena kwa gate. Mpe Yesu makofi. La pili, nimesema sisi ni waroho. Haimaanishi tukiwa roho haturuhusiwi kuwa na vyombo. Vyombo viliandikwa katika vitabu vitakatifu ya kwamba hizo ni vyombo vya kanisa.
Ya kanisa.
Public address inatumika kwa kanisa lolote.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Inatumika kwa kanisa
lolote.
Haimaanishi ya kwamba ukiwa mroho hautumii public address. Kwa hivyo nataka kuambia vijana wangu, wapiga ngoma, wapiga drama, hii ni kanisa ya roho. Hakuna kitu ambacho kimebadilika.
Amen.
Itabaki kuwa roho mpaka wakati wa mwisho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huduma ni ya kiroho, maombi ni ya kiroho, ngoma ni ya kiroho, kila kitu ni cha roho.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ibada kama kawaida itafunguliwa kwa utaratibu wa roho. Dramu ya kiroho italia kama kawaida. Kwa hiyo usisumbukane siku ya leo ukirudi nyumbani ukadhani tumebadilisha mtindo wa ibada.
Amina.
Kitu ambacho utakuwa nacho ni program katika ibada.
Amen.
Maana kuna watu ambao tumebana vipaji zao na ile hali vinafaa kutumika katika huduma.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kuanzia leo hizo vipaji zitaendelea kufanya kazi.
Amina.
Ibada itafunguliwa jinsi huwa inafunguliwa. Step ya kwanza, drum zitachapwa kama kawaida.
Amina.
Tutakuwa na kitengo cha kuabudu na kumtukuza Mungu kutumia vyombo hivi. Kwa hiyo vipaji vitaendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale watu wa kutumia vyombo, kila Jumamosi mtakuwa mnakuja hapa practice. Jumamosi jioni mtakuwa mnakuja hapa na ma DJ watakuwepo, mfanye practice katika nyimbo za kuabudu na kumsifu huyu Mungu.